Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa mambo mengi sana ambayo amenitendea kiukweli. Wangapi wanaamini Mungu yupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa mambo mengi sana, alafu pia na ushuhuda. Ushuhuda, nianze na ushuhuda kwanza kama tangazo lilivyosema. Kwa kweli nashindwa nianzie wapi. Mungu amenitendea. Nina mtoto, amenijalia nina mtoto, tuna mtoto Glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kushuhudia hasa ni katika upatikanaji wa Glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Glory alipatikana kwa njia ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa jioni kwenye mida ya saa 10. Tulikuwa hapa ndani tumekaa katika benchi, mchungaji pamoja na mama mchungaji. Mchungaji alitamka neno akasema, hakika nakwambia baada ya mwezi mkeo atakuwa mjamzito. Na wakati huo tulishamaliza karibia mwaka bila kuwa na ujauzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona mkono wa Mungu, hakika mwezi haukupita mke wangu akapata ujauzito na mtoto huyu tumemwita Glory, maana yake utukufu apewe Bwana na sifa.
Amen. Shangilie Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumla kiukweli napenda kumshukuru Mungu kwa yote ambayo amenitendea.
Amen.
Pia niwashukuru kanisa kwa maombi yenu. Mungu awabariki sana sana sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Hakika Mungu yupo na Mungu anafuata watu wenye haki, anawatendea wale watumishi wenye kumwamini, anatenda matendo kupitia kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikweli mpaka sasa hivi mpaka nakosa nisemeje, kwa sababu kwanza ina furaha, alafu ndani ya moyo wangu nahisi kama machozi yanatiririka kwa ajili ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mshangilie Bwana Yesu kanisa. Naomba mkabidhi mama maiki aongee naye pia.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu nimepata mtoto wa kike anaitwa Glory.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hawa watu unajua ni kuna mazoea, kuna namna ya mtu kuongea. Hao wamefunga ndoa huko, lakini wana miaka miwili walikuwa hawajapata mtoto bado. Lakini sasa kukawa kuna utata, unajua familia nazo zinaingilia kati. Wanataka kuona watu wakifunga ndoa wanapata mtoto haraka. Kulitokea shida sana, kulitokea shida, na nadhani walipoingia hapa ilikuwa sio hali ya kawaida. Kuna mambo mengi tu waliongea, na daktari naye akachangia juu, akawapa utaalamu alioupima, si kana kwamba aliongea kwa makosa, akaongea, naona uwezekano wa kupata mtoto itakuwa shida. Tukakaa saa 10, lakini nimeona mama, unajua mama katokea kwenye imani ile, wengine wanaita mama mdogo, lakini sivyo, ni kwamba katoka huko kaja kaamini Yesu sasa, na tukaona kwamba ni vema. Nikawa nasikia mimi uchungu. Kuna siku moja kanisa niliwaambia, alikuwa amekaa hapo, nikawaambia kwamba mimi nitakuwa na maono na huyu. Sikusema kwa ajili ya hii, ilikuwa ni mara ya kwanza, kwa sababu sikujua ni kitu gani ndani yake kina shida. Lakini mtu akiongea kirefu anaweza kaongea kirefu zaidi. Lakini kwa kuwa wameongea hivi, hebu nisimame na hili kwamba Mungu ametenda mambo haya. Alikaa jioni, tulikaa, tulipokuwa tunakaa, kuna kauli nyingi zilikuwa zimetoka, kuna mambo mengi walipita. Mama alikuwa amefika mahali akaenda hata dukani kununua sumu, kulikuwa kuna hali mbaya zaidi. Na baada ya kuwa amefika mahali hapa, akatazama sana. Nakumbuka tuliomba Mungu, baadaye nikamwambia, lakini huyu mama namuona ni mama wa kupata watoto. Na mama alikuwa wazi zaidi. Nilipoona wazi zaidi, basi na mimi nikamwangalia zaidi huyu mama, nikamwambia wewe ni mama wa kuwa na watoto, sio mama wa kuwa tasa. Na kuanzia mwezi huu, ndio maana amekuja sasa. Kuanzia Sasa atabeba mimba na atazaa mtoto. Mwezi wa 4 wakaja, wamezunguka Mkapa huko, wamezunguka wapi, akasema tumepima ni kweli. Nikasema nilizungumza ile neno katika Kristo Yesu, Mungu anaweza hakika. Amen. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya tendo kuu hili ambalo tumepata glory sasa kwenye familia hii. Mungu ni Mungu tu, inategemeana na wewe sasa vile unavyojiweka wazi mbele za Mungu. Ni Mungu tu peke yake anaweza. Kulikuwa kuna ushawishi mwingi, wakawa wananiambia mbona, nikasema hapana, ni muda mrefu. Nikamuuliza mama, mbona ni muda mfupi? Mwaka mmoja, miaka miwili watu wanafunga ndoa, ni muda mfupi. Akasema kwa sababu wenzangu, sinakumbuka wewe uliongea. Ulinijibuje? Mpe maiki mama, hana maiki. Alinijibuje? Natamani vile ulivyonijibu siku ile baada ya kusema mbona ni muda mfupi, ulijibuje? Ulinijibuje?
Nilijibu mbona ni muda mrefu imekuwa na wenzangu wote tuliolala pamoja wana watoto.
Na wenzangu wana watoto. Alinijibu hivyo. Alinijibu mbona muda mrefu, lakini na wenzangu wote ambao tuliolewa pamoja wana watoto sasa, mimi je? Basi tukamwambia basi hiyo sasa ya kutokuwa na mtoto ule muda umepita, lakini kuanzia mwezi huu hakika Mungu anafanya na Mungu ametenda. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Nafikiri tumemaliza au kuna lingine zaidi? Amen. Basi geuke sasa tumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Bwana Yesu mfalme wa neema, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye uweza, asante Bwana kwa ajili ya mchana leo. Asante Bwana kwa ajili ya ndugu Steven na mkewe, tunamweka mikononi mwako Esther. Baba, ninaomba neema kwa ajili yao na rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya muujiza mkuu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kutenda katikati ya watu wako Mungu. Neema yako na nguvu zako, uwepo wako na msaada wako umekwenda kuonekana katikati ya watu wako. Baba, tunarudisha sifa, tunarudisha utukufu mikononi mwako. Kwa wewe Bwana Mungu wa majeshi. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaweka glory sasa mikononi mwako Mungu. Bariki mtoto huyu, mtunze, damu yako Yesu ifunike, nguvu zako Mungu ziwe pamoja naye. Baba, ninaomba hata mama maziwa yanayonyonya kutoka kwa mama huyu, Mungu ukayaponye, familia hii ukaiponye, ukaiongezee kipato kwa ajili ya kumtunza mtoto huyu. Neema yako na nguvu zako Mungu zikae pamoja nao. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu naomba na kusihi neema na nguvu zako katika jina la Yesu. Basi nasema nahitaji kutoa shukrani. Basi atakapotoa tuone, muangalie nani, alafu kama kuna mwingine yote mwenye kuweza kusapoti basi anaweza kufanya hivi. Amen. Kuna jambo lingine? Basi huyu bwana hakuwa na uwezo wa kushuhudia mengi, niombe tukae sisi. Hawezi kuongea mengi zaidi, anatoa tu machozi. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Mungu akitenda hatuna namna ya kusema lolote vile. Labda ngoja niseme kwanza, baada ya huyu mama, usiondoke. Baada ya huyu mama kutoka, kuna wajumbe wengine wazuri ndani ya kanisa. Baada ya huyu mama kusikika tu ana ujauzito mwezi mmoja, limetokea kweli lile jambo, ametoka kule kwenye Uislamu moja kwa moja, amefika hapa kwa sababu amepokea Yesu, amekaa kule miaka hiyo, amekuja. Ilipotokea hiyo, kuna mmoja akatoka alipotoka. Alipotoka sasa, baada ya hapo alipokuja naye ni mama, naye akasema nina miaka miwili. Huyu sasa yuko kanisani, yuko kanisani kwetu. Hayuko hapa ila yuko ndani ya makanisa yetu. Naye akaja akasema nina miaka miwili. Naye akasema naomba tu tamka. Ile mama tulikaa hapa. Akasema tamka kama vile ulivyotamka kwa yule, naamini nitapata. Na miaka miwili akaongea mambo mengi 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 tu, namna anavyoishi na familia yake. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, kwa kuwa umeniomba niseme, nasema ukweli mbele za Mungu. Atakuja atasimama hapa. Nikamwambia lakini naabudu kule. Akasema ni kwa sababu ile ya hili jambo mimi nimekuja kwa ajili ya hili tu. Akaingia naye tukaketi hapa. Na mimi nikazungumza hivyo hivyo, nikasema kwa kuwa umehitaji niseme kwa kama nilivyosema kwa maneno kwa yule, ni kwa yule binti Esther, na mimi Kwako sasa, kama nilivyozungumza kwa Esther na Steveni, nikasema na mimi nasema kwako kwamba kuanzia sasa mwezi huu uwe ni mama wa watoto. Wewe sio tasa tena. Wakati wa kukosa mtoto umepita, wakati sasa uwe wa kupata mtoto kuanzia leo. Kasema amina. Mungu ni wa ajabu, nasema ukweli, neno hivi hivi. Alienda yule mama ni mjamzito, ni mjamzito. Atakuja siku atashuhudia. Amen. Basi nashukuru Mungu kwa ajili ya hili jambo na kwa ajili ya wajumbe pia wazuri ambao waliweza kumshuhudia huyu mama.